Niliposimama hivi sasa ni katikati ya Kawawa Road. Nyuma yangu nalotazama ni soko la nguo za mitumba almaarufu kama soko la Karume. Mita chache kutoka hapa unakutana na soko la Kariakoo. Idadi kubwa ya watu hivi sasa wamerejea mikoani kwao kwa ajili ya kwenda kujumuika na familia zao. Leo ni Disemba 24 ya mwaka 2023. Siku moja msalia kuelekea sikukuu ya Christmas, kumbukizi ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Na kwenda kuangazia masoko, hali ziko vipi? Rada ya Wispoti TV tayari imeshafika hapa soko la Ilala Boma jijini Dar es Salaam, na kubwa hasa ni kuangazia hali za kibiashara za wafanyabiashara ziko vipi, mwitikio wa sikukuu ya Christmas ukoje? Na tupo hapa na mfanyabiashara atajitambulisha kwa majina yake na atakwenda kusikia hali ziko vipi siku hii ya leo, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 24 ya mwezi wa 12 kuelekea sikukuu ya hapo kesho tarehe 25 mwezi wa 12. Kaka, habari yako?
Habari yangu safi tu.
Uko vizuri?
Niko safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Atanas Kibwe.
Na ni mfanyabiashara wa mboga mboga.
Mfanya biashara ya mboga mboga hapa. Yeah.
Hali ikoje toka asubuhi ambavyo umefungua biashara hadi kufikia wakati huu ambao ni jioni unaelekea kufunga biashara yako?
Hali ya biashara naweza kusema safi au si safi, kwa sababu bidhaa zipo juu. Alafu mwitikio wa wateja ni mdogo, tofauti na vile tunavyonunua na tunavyouza. Kama unavyoona hapa bidhaa tunazo, tumenunua bei kubwa, lakini mwitikio wa wateja umekuwa mdogo.
Mdogo. Kwa nini unasema bidhaa zipo juu? Ni kwamba zimepanda msimu huu wa sikukuu au zinatokana na nini?
Kiujumla sio kwa sababu ya sikukuu tu, yani wiki yote, ila kwa leo ipo juu zaidi.
Mfano nini na nini ambacho kwa siku ya leo kiko juu zaidi
Kwa mfano watu wameuza hadi 4,000 kwa kilo, karoti 3,500, 4,000, unaona?
kwa kilo?
Lakini japo wanauza shilingi 4,000 au 3,000, kulingana na mazingira ya soko na walivyonunua ni tofauti.
Miaka ambayo unaizungumzia kwamba amsha ilikuwa kubwa, ni mwaka upi ambao uliingiza fedha kwenye msimu huu kwa tarehe kama hizi ukasema nimefanya kazi?
Tatizo sio uingizaji, ila uchangamfu wa kibiashara. Kwa sababu unaweza kuchangamka kibiashara ni kwamba tipu hii kidogo biashara imechangamka. Unaona? Tipu hii biashara kidogo zimepoa. Unaona? Tatizo yani kuchangamka kibiashara. Mwaka huu haikuchangamka kama tulivyozoea au tulivyotarajia.
Una lipi la kuambia familia nyumbani?
Hivyo hivyo tuvumiliane kulingana na mazingira jinsi tunayoishi, na kile tunachokipata, usilalamike, oh mbona hivi mbona vile. Yani tukubaliane na hali halisi jinsi ilivyo.
Shukrani sana.
Asante baba.
Kumbushe majina yako.
Naitwa Atanas Kibwe.
Atanas Kibwe, mfanya biashara wa
Wa bidhaa yani tunaweza tunauza wao.
Oh, sawa, shukrani sana. Asante sana.
Asante baba. Babu.
Marahaba, mjambo.
Kwema kabisa.
Sisi tunamshukuru Mungu wazima.
Wazima wa afya. Bana, hali ya kibiashara ikoje kuelekea sikukuu ya Christmas?
Hali ya kibiashara kwa kweli mbaya.
Hali mbaya.
Miaka yote tunafanyaga lakini sio mwaka huu. Na ubaya wake unakujaje? Biashara kwanza zimepanda bei mara tatu yake. Kama roba la njegere leo ni 300,000, 270,000.
3 2 70.
Sasa hebu fikiria hapo utauzaje mpaka nao upate hela ya kula? Kwa sababu sisi ndo kama kina mama ndo familia tunaibeba nyuma jumbani. Tunapokuja sokoni na urudi na chochote ili wanaofanyaje maisha yaendelee. Sasa fikiria tutauzaje? Na maana kilo tutauza 10,000 kwa 9,000. Watu kilo ukimtajia bei anakimbia.
10,000 kwa 9,000. Na kikawaida huwa kilo ni bei gani?
Kilo tunauza kilo 4,000, 3,500, 3,000.
Kwa siku za kawaida
Kwa vitu vimepanda sana, yani vimepanda mpaka kwa kweli ni hali ni mbaya sokoni. Ukiangalia karoti kilo leo mpaka 3,000. Wakati kilo inauzwa 1,000 kwa shilingi 700.
ni 500 ndio.
Lakini kilo 3,000 4,000. Sasa kwa maisha ya Kitanzania bado ni magumu sana kwa kweli.
Kufikia kwenye level hiyo ya bei ambayo leo imefika
Yeah, sikukuu na hata wateja wenyewe wale wanunuzi watu wa sikukuu wamekata. Sababu mtu anakuja anakuambia anataka zabuku. Sasa wewe umuuze zabuku karudishe njegere ya 300,000 roba. Wewe karudi?
na kwa mtihani.
Kweli ni mtihani, na ni mtihani sio mdogo, mtihani mkubwa kwa kweli, sio siri. Serikali iangalie. Kweli imepandisha sijui nauli, sijui mafuta, hata hatuelewi kwa sababu gani vitu vimepanda sana. Kwa sababu sisi wenyewe wauzaji mpaka unamuonea huruma yule mnunuzi. Sababu akiuliza, yaani unamuonea huruma kutokana na zile bei vitu vilivyopanda.
Wewe mwenyewe unamuonea imani.
Maana unajifikiria kama ndio wewe una familia nyumbani afu unaambiwa kilo 10,000 na unataka kitu cha kwenda kulia watoto zako wale wa fly. Utachukua kilo ngapi?
ili maisha yaendelee.
Na huku kupanda kwa bei kumetokana na sikukuu tu au siku kadhaa nyuma tayari ilikuwa bei iko juu?
Kwa sisi njegere kwa kweli hapa kati ilikuwa bei, lakini ikawa sio bei kama hivi ya sikukuu.
Bei sana.
Sikukuu bei imepanda. Bei imepanda sikukuu na njegere zenyewe ndo kama hivyo unavyoziona. Kwa hiyo watu na hali ya maisha yamekuwa magumu, watu hawana hela. Sikukuu ya Krismasi lakini watu hawana hela, sio kama sikukuu tunavyouzaga.
Watu hawana hela.
Sasa hizi mimi usingenikuta na njegere. Tena zingekuwa zinatafutwa kama nyama, ni mtu ana haha njegere njegere, lakini sio leo unamtajia mtu bei anaondoka, unamtajia bei anaondoka. Yaani yule mtu anazitaka sio kwa dhati, anatoka nyumbani kwake anajua njegere anaitaka, ndio ukija ukimtajia bei ananungunika, lakini mwisho wake anachukua labda kilo, ukimwambia kama hivyo 9,000 au 10,000, anakwambia nipe nusu ya shilingi 4,500 kwa 5,000, ndio maisha yanafanyaje, yanaenda. Lakini mtu labda anataka kilo 2 anashindwa, anachukua nusu, kwa sababu tu mradi akatimize ile lengo lake huko nyumbani la sikukuu, apike njegere, aitie kwenye ubwabwa iwe kama pilau, aitie kwenye nyama, aitie kwenye samaki, aipike rosti. Ndio kama hivyo baba zangu.
Utofauti wa sikukuu hii kwa maana ya sikukuu ya Christmas na sikukuu zilizopita nyuma ni upi?
Tofauti kubwa sana. Tofauti kubwa sana. Sikukuu hii haina hela kwa upande wetu. Sasa sijui wengine, lakini kwa upande sisi wauzaji njegere hatuna kitu, hatuna kitu.
Hakuna
Yaani mimi mwenyewe nasema kama kesho bei itakuwa hii, sichukui biashara.
Ni bora ukae nyumbani au umalizie mzigo ulionao.
Bora nikae nyumbani, yani bora nimalizie au hii kama ishamalizia nitoe hela nyumbani, hela yangu ya akiba nile na wanangu. Lakini kuliko kuchukua hela 300,000, alafu unakuja hapa unauza msingi wa 300,000, unakuja kuondoka labda na shilingi 10,000 au 10,000 na kata. Kwa hiyo umefanya kazi hapo?
Hapo ni hasara.
Sasa umeumia siku nzima ushaipoteza, alafu sasa hamna kitu. Kwa hiyo ndio hicho. Kwa kweli ni hali ni mbaya.
Unawaambia nini walioko nyumbani, familia na watu wanaokusikiliza hivi sasa?
Kwa kweli wao mimi nawashauri tu wajitahidi tu kupambana na hali. Maana hiyo kazi iendelee na kweli kazi inaendelea.
Inaendelea na mnaishuhudia namna inavyoendelea.
Tunaishuhudia yani kazi inavyoendelea. Yaani ndio hilo zangu nawashauri tu wajipambane tu na hali. Yaani kweli kazi iendelee na kweli kazi inaendelea. Na mimi mama wa mama wa ukiuliza soko zima mama wa, mama wa almaarufu mama wa.
Kwa majina nakufahamu kama nani? Mama wa. Mama wa. Wewe ni biashara njegere tu ndio unajihusisha nayo.
Mimi nauzaga njegere, nauza bamia, nauza ndimu. Yaani kutokana na ile biashara ambayo inaweza kupata maslahi wanangu wakafanyaje? Wakala. Sababu ukitegemea biashara moja unaweza ukafa njaa. Ushaenda kule umeambiwa njegere magari hajaingia. So unaenda kuangalia bamia unauza. Ukienda kwenye bamia ukiona hali mbaya, basi hebu unarudi kwenye njegere, maisha yanafanyaje?
Yanakwenda.
Yanakwenda.
Mimi nikushukuru sana mama.
Asante na mimi nashukuru.
Nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Na nyie kazi njema.
Asante sana.
Karibu.
Haya, oya mama.
Nyanya, chukua karoti.
Ni kama umeanza kunini niingizie sauti. Tunaanzia kwenye njegere, tunaanzia kule.
Pata